Unasemaje dogo?
Mimi nakwambia usinitishe. Mimi sitishwi.
Unasemaje?
Mimi sitishwi.
Unasemaje?
Usinitishe.
Unasemaje?
Usinitishe.
Unasemaje?
Nishakwambia usinitishe.
Unajua kuna matomato ndio maana nakwambia.
Hawa wasanii ndio maana P-Funk alikuwa anapiga makofi.
Nishakwambia usinitishe.
Wewe siku yake nataka nikupeleke kwa P-Funk. Nikwambie kauli hizi.
Sasa P-Funk amefanyaje?
Akakuzabe.
Anizabe kwa nini? Ana matatizo gani?
Ili ushike discipline.
Ana matatizo gani na mimi?
Mtoto mdogo sio.
Ebana, huyu ni IBRAAH kutoka katika lebo ya Konde Gang, lakini kwa muda mwingi zaidi amekuwa akitumia katika studio za Mr. T-Touch. Ni almost sasa miezi mitatu tangu aweze kutoa ya piano, akaja akaachia EP yake mpya Love Season. Baada ya hapo kwenye Love Season kwa kuna nyimbo tatu tofauti tofauti na zote kwa pamoja aliziachia kipindi ambacho ni cha mwezi wa pili. Sasa jitihada zake zinaonyesha kwamba ni mtu ambaye yupo serious sana na hili jambo, lakini mwendelezo ndio umekuwa changamoto kidogo katika swala zima la promotion. Ngoma anazoachia IBRAAH ni kali sana, ila swala zima la promotion ndio imekuwa bado ni changamoto. Sijui ni wanakwama wapi, labda ni meneja kwa ajili ya promotion au ni lebo yenyewe au ni msanii mwenyewe ndo anakuwa ni chanzo cha mambo haya kutokwenda sawa. Labda kama pesa haiwekwi kwa ajili ya promotion, kwa sababu nyimbo zinazotolewa ni project ambazo ni heavy kabisa, lakini kwenye swala la kuzifikisha nyimbo hizi ziweze kufika mbali imekuwa ni kitu ambacho kila siku IBRAAH anabaki pale pale. Ni tofauti na pale mwanzo alivyosajiliwa katika lebo, promotion ilikuwa zinafanyika za hapa na pale mpaka unaona kabisa kwamba msanii huyu basi anaongelewa katika sehemu mbalimbali, tofauti na katika kipindi cha sasa. Japo hapa na pale amekuwa akifanya kazi nzuri, lakini bado ana uhitaji mkubwa sana wa promotion ili kuhakikisha kwamba kazi zake zinawafikia mashabiki wengi. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.